Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Kuna hawa wanawake ambao ni wanono na wako na vitambi. Najua kuna wanaume ambao mnapata challenge ya kuweza kuridhisha hawa wanawake, kwa sababu hata akilala kwa missionary inakuwa ni challenge. Kitumbo ndio hicho kiko juu, ndio huyo amenona, mguu ndio hiyo huwezi peleka, ukilalisha, ukijaribu kulala na miguu ndio hiyo kazi ngumu. Akijaribu apanue mguu ulale hapo juu, ndio hiyo kazi ngumu. Sasa inakuwa very difficult. Kwanza ni toughish sana kwa yule mwanaume ako na kuni ndogo, alafu mwanaume ambaye hayuko flexible kwa kiuno, alafu mwanaume ambaye ako na kitambi. Sasa hapo ndio kuna shida kubwa zaidi, na ndio unapata wanawake wengi especially hao wenye wako na vitambi wanalalamika sana kwa kutofikishwa kileleni, sababu hata unajua wanaume hawaezi, wanashindwa kuongea, wanashindwa kucommunicate vile wanaweza ambia huyu msee ama vile wanaweza ambia huyu dem, hey, mazee inakuwa ngumu sana, nakuwa yani na ugumu sana ya kukufikisha hapa kwa sababu ya hii na hii na hii. Communication is always important wakati mnachapana kuni. Communication is always important pale kwa relationship. If there is no communication, then a lot of things are going to be difficult. Mambo mengi yataenda kombo kwa sababu ya kutoweza kuongea waziwazi mambo ambayo unapitia ama zile challenges ambazo unazipata pale kwa kuchapana kuni. Because usipomridhisha huyu huyu mwanamke ambaye unashindwa kuongelesha na ndiye amejaza kitambi, bado atakudharau. Unaelewa? So you need to have tactics. You need to know different styles ambazo zenye unaweza ridhisha nayo huyo mwanamke ambaye ako na kitambi. Unajua kuna wale wanono lakini hawana vitambi. Hao wako na design, hata huyo unaweza mdinya missionary na ukamridhisha, kwa sababu pia yeye anaweza kuwa ako flexible kwa kuinua ile kiuno chake, anakuinulia juu, anakuinulia juu. Unaelewa? Yes. Kabla niendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika hii channel ya Mr. Kuni ambayo ninakujulisha mengi kuhusu mambo na bedroom matters, mambo na mapenzi, mambo na relationships, ndiposa hizi ndoa ziweze kusimama, hizi relationships ziweze kusimama, watu waache kuachana ovyo ovyo. Usimdharau mwanaume kwa sababu ya kukufikisha kileleni, na usimdharau mwanamke kwa kukosa kukufikisha mahali ambapo unataka, au sio? Kulike, kushare, kucomment ama haikucost anything. It's absolutely free. Ama kusubscribe. It's absolutely free. Style ya kwanza ambayo ninahisi inaweza sababisha yani unaweza mdinya dem na ukaweza kumfikisha kileleni yule mwanamke ambaye ako na kitambi na siku zote amekulemea, amekushinda, umeshindwa vile unamridhisha, ni doggy style. Doggy style hukuwa rahisi sana na iko more enjoyable kwa mwanamke mnono kama itapata mwanaume ambaye anajua kile anachokifanya. Na wanawake ambao ni wanono na wako na makalio makubwa wanaendanisha sana na hawa wanaume ambao ni wembamba. Ule mwanaume ambaye hana kitambi, unaweza kuwa uko na mwili mkubwa lakini hauna kitambi. That is an advantage kwa yule mwanamke ambaye ako na kitambi na ako na makalio makubwa. Unajua anaweza kuwa ako na kitambi lakini hana makalio makubwa. Lakini sasa huyu ni yule ambaye ako na makalio makubwa na ako na kitambi. Doggy style huwa ni tamu sana kwa mwanamke ambaye ni mnono, ukimpeleka slow motion, fast, hard, slow, fast, hard, deep, huwa inamfanya mpaka hata anaweza kakrim na akaweza hata kusquat kwa ile utamu ambayo anahisi. Lakini pia we mwanaume unafaa ukue uko na tactics za kuweza kumweka hiyo doggy style position ndio ukaweza kumuingia. Sababu ukiingia pale kimalamala pia hautaweza kufanya lolote pale.
Doggy style hukuwa tamu tena raha, kwa sababu wakati anapiga hiyo doggy style, hii kuma inarudi nyuma, kile kitambi kinasukuma pressure kwa ile kuma, inarudi nyuma, kuma inakuwa iko tight. Na pia wewe sasa zile amekuwekea hiyo makalio hivyo, unainua hii makalio yake unapanua, ukiinua juu, ndio ukiingia unaingiza kuni yote kwa utamu kitaratibu. Yaani mpaka mwanadada anasema yenyewe, you are the real deal. You are the real deal, mazee. Position number 2 ni ile ambayo inaitwa push up style. Push up style ni kama missionary, lakini sasa hii ni ile unainua miguu yake, na hii inataka mwanaume ambaye ako na misuli. Kumbuka huyu ni mwanamke ako na kitambi ambacho amelala ameangalia juu, lakini bado kimekupatia hard time. Push up style, na inataka mwanaume ambaye ni mwembamba, ndio ukipeleka hii miguu zake, pia huyu mwanamke anafaa kusupport kwa hizi miguu zake zikiwa ziko pale kwa hewa, umeelewa? Sababu umeziekelea hapa. So unajua ukiwa uko mtu mwembamba na anaweza akakupush wakati wowote. So huyu mwanadada anafaa pia akuwe ako flexible na amekupatia freedom ya kuweza kuenda na hii miguu zake juu, na ukamfanya nikawa unamlalia, sababu wakati unampeleka miguu zake hivyo, hii kuma inabaki iko open huku nyuma, so unaingia. Lakini sasa haumlalii kabisa kabisa, unajipatia pia support kwa mkono wako huku kando kando unajishikilia, ndio unaweza ukapump. Na inahitaji mwanaume ambaye ako flexible pale kwa kiuno pia. Ukiwa wewe ni mwanaume tu uko hivi hivi hawezi. Mwanaume uko na kitambi pale, kwa hiyo push up pia inakuwa noma. Inakuwa ni watu wawili mmekutana wa vitambi, tabash ama ni tafash. Jambo lingine ni ama style ya tatu ni ile ambayo tunaita spooning ama kijiko. Analala kwa tumbo, analala kwa ubavu, yani kwa by side, analala on the side kwa ubavu, alafu we unakuja nyuma yake, anainua makalio moja juu, alafu unaingiza na unafanya ni kama unampush mbele, ndiye aweze kujikunja na miguu zake pia anakunja. Amelala hivi, alafu sasa anakunja hii makalio inakaa hivi. So wakati huo unaingia hapa, lakini unamsukuma hii miguu zake, hizi ni miguu amekunja hivi, na hii ni mgongo wake anaikunja hivi. Sasa inabaki hii ndio makalio inakuwa imebaki open. So unaweza unaingia hivi. Umeelewa? Sasa inakuwa ndio spooning, kijiko, sababu unaichota hivi. Unaichota, unachota, inakuwa iko tamu tu sana, tena sana. Kitumbo chake kiko kule mbele, lakini uko huku nyuma. Umeelewa? Yes. Hata akuwa na makalio makubwa, lakini akifungua yale makalio kitu inaingia ndani, sababu atakuwa amekunja hivi. Sasa kuma inakuwa imerudi nyuma, sababu tumbo imefinywa na miguu zake. Umeelewa? Inakuwa iko tamu. Style ingine ni ile ya kuride. Kama ni mwanamke ambaye anajua ako na kitambi, ni mnono, lakini pia anaweza kuride. Mwanaume unalalisha kuni, umeangalisha juu, umelala kwa mgongo. Dem anakuja anakukalia, anakuride. Anafaa pia yeye akuwe ako flexible, anaenjoy game akikushika vizuri, ile yenye anakuride akiwa amekuangalia. Ukiinuka unacheza na ile nyonyo yake, unashikashika kiuno chake. Sasa unajua huwezi inuka sana sababu pia kitumbo chake kimekulalia. Lakini inakuwa iko tamu sana. Sasa hapo ndio mahali kuna joto yote, amekukalia, makalio ndio hayo, kuma ndio hiyo, kuni iko ndani, tumbo yake ndio hiyo iko juu yako, joto yote iko pale, utamwaga bro kwa utamu, na yeye pia ataenjoy kwa sababu anajisugua pale na kinembe yake iko pale yote, ana ride, anakusugua, unacheza na zile nyonyo zake, ataenjoy game. Position number 5 ni missionary kwa edge ya bed. Yes, missionary kwa edge ya bed. Wacha nikupatie mfano. Hii ndio bed. Huku ndio mahali kitanda ina iko huku. Hapa ndio edge ya bed. Hii ndio Mwisho wa kitanda hapa, mwisho wa kitanda. Sasa yeye atalala hapa, amewekelea kichwa hii side, mwili wake uko huku, lakini miguu zake zinabaki hapa. Sasa makalio yake yanakuwa yako hapa kando, hapa kwa edge, inabaki ni kama inataka kumwagika. Umeelewa? Sasa miguu zake anabaki amefungua hivi, ziko kwa hewa amezifungua. Alafu sasa wewe unakuja hapa katikati, unasimama hapa, unaingiza kitu, unafanya ni kama unataka kumlalia, lakini haumlalii. Hii pia hii position inakuwa iko tamu sana na anaenjoy game, inakuwa iko tu tamu tena sana, kwa sababu itaingiza yote, inaingia yote, inaingia yote huko ndani. Na hapo pia itakufanya unaweza kuprolong, sababu umesimama, kuna ile kale kabaridi kanaingia kwa mguu, huku amekupanulia mguu, kitu inaingia, kitu inaingia tu ndani kabisa to the deepest. Alafu kuna hii style ya pale kwa mtoto wa sofa, anakalia pale kwa sofa, mtoto wa sofa yani. Alafu anafungua miguu zake, anaekelea mguu mmoja huku kwa handrest, mguu ingine huku kwa handrest, alafu anafanya ni kama ana slide mbele. Hii pia inasababisha kuni inaingia ndani kabisa, lakini inahitaji mwanaume ambaye ako na stamina, ako na misuli pale kwa miguu bana, ambaye yenye anaweza kanyaga chini na akajipatia support pale kwa handrest za sofa ama kwa ile mtoto wa sofa, sababu hii ni place yenye hautamlalia, utakuwa ni kama umehang, umejipatia support pale kwa kiti mahali ameekelea miguu zake pale kwa handrest, alafu sasa ni kiuno na miguu zimebaki zimeshikilia huku, miguu imekanyaga chini, kiuno chako kinabaki kina pump pale katikati ya kuma yake, ikiingia ndani ikichomoka, naingia ndani ikichomoka. Hivyo pia unaona anakuja anakushikilia sababu anasikia utamu, kitu iko deep inside. Na hiyo position pia inaweza msababisha akasquat, yani akakojoa kwa urahisi. Wanawake wanono wengi huwa wana squat sana kwa urahisi kwa position kama hiyo, sababu umemfinya. Alafu position nyingine ni ile kwa armrest ya sofa. Sasa hii najua utashangaa hii inakuwa applied vipi. Style ya kwanza kwa hiyo armrest ni wakati armrest ndio hii. Hii ndio armrest. Sasa anaweza akalala kutoka huku, analalisha tumbo hapa, makalio yanabaki huku nyuma, alafu ana spread miguu, ana spread miguu huku na huku, kuma inabaki iko hapa, makalio iko hapa. Sasa wakati unataka kumuingia, unafungua ile makalio yake kidogo, unaifungua hivi, unaingiza kuni, alafu unamfinya kiuno chake hapa wakati amelalisha tumbo hapa kwa hii armrest. Umeelewa? Hii armrest imelala hivi, makalio yake inabaki huku, unaingiza, anapanua miguu hivi, unaingiza kuni, alafu unafinya kiuno chake hapa, unaanza ku thrust, una thrust ukislide ndani. Kitu inakuwa iko tight sababu ya ile pressure kutoka kwa hii tumbo ikirudi pale kwa ile nunu. Kitu inakuwa iko tamu, kitu inakuwa iko mwa. Unasugua kitu kitaratibu. Alafu sasa position ya pili kwa hii armrest ya hii armrest ni saa zile, hii ndio armrest, ya analala hapa, kichwa chake analalisha pale mahali penye pa kukalia, anaekelea kichwa chake ama kifua chake, alafu tumbo inabaki imelalia hapa, huku amekubakishia kuma huku nyuma. Sijui kama unanipata. Choni nyingine ambayo unaweza piga mwanadada ambaye ako na kitambi na ukaweza kumridhisha ama akaweza kuridhika, sababu hiki kitambi ndio kinachangia tena mahali pakubwa sana pa kukosa kuridhishwa kwa mwanamke, alafu mwanamke anaanza kukudharau. Hii ni position number 8 kwa sink. Yes, kwa sink, anaketi pale kwa sink, lakini unajua ni sink ambayo una make sure umejibalance, umeweka ile, amekaa, amespread miguu, ameslide mbele kidogo, alafu mahali umesimama unamuingia bila kustruggle, bila kujiinua juu ama nini. Ukiona ako juu, weka kitu kama cushion pale chini ama kitu yoyote ambayo unaweza kanyagia, uko comfortable, unamuingia bila kung'ang'ana. Hiyo inaweza sababisha ukamdinya vizuri, sababu ile pressure yote imerudi pale chini, alafu nunu yake inakuwa iko tight, unamhold vizuri pale, unaweza mshikilia sababu ameslide hivi mbele, kitu inaingia bila kung'ang'ana nayo. Ana spread miguu, Alafu anaweza akalock miguu zake pale nyuma yako, itategemea ako na unono kiwango gani, sababu kuna ule ambaye anaweza kuwa amefura miguu, amenona miguu yani. Kukulock huku nyuma itakuwa anakufinya. Sasa zile anasikia utamu anakufinya zaidi, anakufinyilia pale kwa zile mbavu zako mpaka unaanza kuhisi uchungu. Alafu kuni ina drop. Sijui unanipata ukiwa sehemu gani, sijui unaenjoy show yangu ukiwa sehemu gani, lakini hii kitu tunachapa mpaka inatoa moshi. Haijalishi ni mtu aina gani, lakini as long as ako na hisia na ni mtu ambaye angependa kupata raha, angependa kupata utamu wa kuchapana kuni. Usikubali kitu chochote kiweze kukuzuia wewe kupata utamu wa kuchapana kuni, kupata raha ya kupigwa miti bana. Uweze kuenjoy kupigwa kuni. Jambo la mwisho ni cowgirl. Number 9, cowgirl. Cowgirl, sijui kama unaielewa. Cowgirl unaweza fanyia position number 1 ni pale katikati ya bed, wakati umelala, wakati anakuride, sasa anageuza, anakuangalishia makalio, anaangalisha makalio, alafu anafanya ni kama ana lean forward aweze kulalia kile kitambi chake, alafu anakushika miguu, anaingiza kuni. Sasa wewe ni kumshika yale makalio, unafanya ni kama unamgrind, unamsukuma mbele ukimrudisha nyuma, unamsukuma mbele unamrudisha nyuma. Kwa vile hauna ile nguvu ya kumuinua juu, unafanya ni kama unamuinua, lakini unampatia signal. Sasa yeye anainuka juu akirudi chini, anainuka juu akirudi chini, alafu unamwachilia. Sasa anaanza kugrind mwenyewe, ana grind mwenyewe, anakuslide mbele na slide nyuma. Inataka yule mwanamke ambaye anajua kile anachofanya na anajua kuslide forward, kuslide back, anaenjoy kwa kuchapa kitu kwa utamu. Hey, piga hii kitu mpaka itoe moshi, kwani iko nini? Na hizo ndio styles zenye unaweza ridhisha nazo mwanamke ambaye ako na kitambi, ni mnono na unashindwa ni vipi ambavyo unaweza kuridhisha huyu dem bila kujiangusha. Kwa vile usipofanya hizi styles mazee, usipofuatilia hizi styles na uweze kuridhisha huyu dem, atakudharau. Na labda ni dem mwenye umempenda, roho yako iko ndani yake, Yani una feel tu akikuacha, una feel yani unasikia ni kama utakuwa mgonjwa. Hizi ndio design zenye unaweza ridhisha nayo huyo dem. Cheki, piga hii kitu mpaka itoe moshi, kwani iko nini?